Pride.
Kilomita 5 ni nyingi lakini mzuri sana, na nimekuwa mshindi wa kwanza katika mbio hizi. Hata mgeni rasmi amekubali. Kwa hiyo ninahimiza kila mtu asisahau tendo hili la kukimbia. Utakaposikia tena jiunge na jahazi, maana ni mashindano, ni tendo linaloleta taji na tumezivaa. Asanteni kwa wale wote waliojiunga. Sisi tumewahi na tumekuwa wa kwanza kwa kweli, maana tunasubiri kupokea wale wa kilomita 5, kilomita 10 na 21.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Lebabas. Baba Askofu Stanley Hotay wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Mount Kilimanjaro ameongoza watu waliojitokeza katika kushiriki mashindano ya mbio za hisani ya Shangilieni Marathon, mbio maalum zilizoandaliwa na kwaya ya Tumaini Shangilieni ya kanisa la Anglikana la St James la jijini Arusha. Miongoni mwa washiriki wa mbio hizo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Joshua Nasari. Alishiriki mbio hizo kwa kukimbia na kuimba. Mbio zilikuwa na lengo la kuchangisha fedha kwa ajili ya kwenda kuwasaidia kina mama na watoto, ukiwa ni mwendelezo wa kusherehekea miaka 50 tangu kuanzishwa kwa kwaya hiyo ya Tumaini Shangilieni.
Alipokwisha kutumia vyote, taabu na njaa ndipo vilimpata. Alipokwisha kutumia vyote, taabu na njaa ndipo vilimpata.
Akafikiri sana moyoni mwake, watumishi wangapi wa baba wanakula wanakunywa wala sasa, akazingatia kurudi kwa baba. Ndipo aliporudi kwa baba, akamwambia baba, nimekosa. Kavalishwa vazi, kachinjiwa ndama, kukawa sherehe, nyumba yote ikawa ni furaha.
Na fedha kwa ajili ya kusaidia wale wenye shida, akina mama wenye shida, watoto wenye shida, lakini na watu wote ambao wanaishi katika mazingira magumu kama ambavyo tumekwisha elezwa. Lakini kwa vile niko mkoa wa Arusha na mimi ni mwenyekiti wa chama, nitoe salamu za Chama cha Mapinduzi katika mkoa huu, kwa sababu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa yupo safarini, yupo nje ya nchi, kwa hivyo hakuwezi kushiriki, lakini anatutakia wote heri na mafanikio katika shughuli hii. Baba Askofu na kwaya hii, lengo hili ni kitu ambacho mimi niwaombe wote tuweze kuunga mkono kile kilichokusudiwa. Kilichokusudiwa kwamba tumekwenda, tumetembea kilomita 5, kilomita 10, kilomita hizo 21, lakini nia yetu tunafanya hivyo ili kusudi iwe ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 50 ya kuanzishwa kwa kwaya hii, lakini pia kwa kutimiza lengo lao na kazi yao ya uwepo wao wa kusaidia watu wenye shida. Wanataka tupate pesa kidogo, hizo fedha ziweze kutumika kwa ajili ya kuwasaidia hawa. Kwa hiyo mimi niwaombe wote tujitoe kwa moyo thabiti kabisa kwa jinsi ambavyo Hicho kitu kilichokusudiwa kinatugusa, alafu chochote kitakachopatikana kwaya na kanisa waweze kutumia kama nyongeza ya kazi wanayoifanya ya kusaidia watu wenye shida, kusaidia kina mama, kusaidia watoto. Tutachangia shilingi milioni 3.
Makofi tafadhali. Skola. Tuongeze tena makofi, ladies and gentlemen. Skola tafadhali. Shangilieni Tumaini kwa vigelegele basi jamani. Asante, asante.
Nichangie kwa yetu ya Shangilieni kwenye huduma hii basi ambao wameamua kufanya kwa shilingi milioni 1.
Asante sana, makofi mengi sana.
Makofi mengi zaidi.
Makofi mengi sana.
Kwa niaba ya Halmashauri ya Arusha, Arusha DC, tutachangia kwaya yetu kwa kiasi cha shilingi milioni 1.
Hii ninaomba kuchangia shilingi 500,000.
Wewe hujui hizi kazi zinazoombewa na kamati. Wewe hoja.
Mliokuja leo, wale mliokimbia, mbio ni tendo la imani. Kama huna imani ya kumaliza, wala usijaribu. Na wote mmekimbia leo, kwa sababu kuna wakati unaweza kutamani kukaa chini, lakini bado hujafika. Niliona wakati mnamaliza kuna walioshindiwa mlangoni, kuna wale walioachwa mbali. Yuko kijana ananiambia nakata rufaa, ameachwa na mzee Maanda, alafu anamwambia njiani, wewe hamna kitu. Kwa anasema mwakani atakuwa amepiga mbio kabla ili amshinde. Tumaini, hongereni. Ninaamini litakuwa tendo endelevu, hamtaishia hapa. Na kubwa sana ni kwamba itagusa maisha ya mtoto na mama, wale ambao pengine kwa tendo hili uhai wao utanusurika. Asanteni ndugu zangu wote mliochangia. Sadaka yako itagusa maisha ya wengi, na kwa tendo hili basi adhimisho limepata kibali hata mbele za Mungu.
Kipekee nimshukuru sana Mungu kwa siku ya leo, lakini nilipongeza sana kanisa la Anglican Tanzania, dayosisi ya kwetu ya Mlima Kilimanjaro hapa yenye makao yake makuu hapa Arusha. Lakini zaidi sana nipongeze kwaya ya Tumaini Shangilieni kwa kutimiza miaka 50 ya uinjilishaji kupitia nyimbo, kupitia huduma ya uimbaji. Na zaidi ya yote niwapongeze kwa kufikia hatua hii ya kuamua kufanya tendo hili kubwa la marathon ya kuadhimisha miaka hiyo 50 ya kwaya, lakini wakaamua wafanye tukio ambalo linagusa jamii, tukio ambalo linagusa maisha ya watu, tukio ambalo litaeneza injili sio tu kwa kiroho peke yake, lakini kwa kugusa maisha ya watu kimwili vile vile, kwa kuamua basi ku raise fedha hizi kwa ajili ya kusaidia kuokoa maisha ya mama wajawazito na watoto, hususan wale ambao wamekuwa kwenye changamoto hiyo. Kwa hiyo kwa kweli it's a milestone. Na nimezungumza hapo nikasema huko nyuma wakati injili inaanza, umisionari ulikuwa uhubiri injili peke yake, ulikuwa uhubiri neno la Mungu peke yake, ulikuwa vile unafanya huduma. Ndio maana tuliona mashule, tuliona makanisa, tuliona vitu kama hivyo, na tunashukuru kuona kwamba wale wamisionari walikuwa ni wamisionari kutoka nje, lakini leo hii kupitia huduma ya uimbaji tumeona umisionari wa kwetu hapa hapa ndani ambao unagusa moja kwa moja maisha ya watu. Kwa katika hili ndio maana sisi kama serikali nimemwakilisha mkuu wa mkoa, lakini hata binafsi yangu mwenyewe kuja kushiriki, kwa sababu kwa kweli nimekuwa mpenzi wa kwaya Shangilieni kwa miaka mingi, wa injili yao kupitia nyimbo, lakini sasa nimekuwa mpenzi wao zaidi baada ya kuona kwamba wanakumbuka pia kugusa maisha ya watu ya kimwili, ukiachilia mbali maisha ya kiroho. Kwa hiyo kwa hili tunasimama nao pamoja kama serikali.
Kwa majina naitwa Suleiman Msumi, mkurugenzi mtendaji Halmashauri ya Arusha. Leo hii tulikuwa tuna mbio za marathon, Shangilieni Marathon. Lengo kubwa la mbio hizi ni kuweza kukusanya fedha kwa ajili ya kuweza kutumika fedha hizo kwa ajili ya matibabu ya wamama ambao wanajifungua katika mazingira magumu, na lengo ni kuokoa vifo vyao, lakini pia kuokoa vifo vya watoto ambao kwa kiasi kikubwa tumekuwa tunapoteza watoto wengi, lakini pia na wamama wajawazito katika kujifungua. Rai yangu ni kwamba Tunafanya marathon nyingi. Wote wanaoandaa marathon ni waombe wajikite katika kurudisha katika jamii, katika kurudisha kwa watu, kwa sababu Watanzania wengi wanapoteza maisha, wanapata ulemavu wa kudumu kwa sababu tu ya kushindwa kumudu gharama za matibabu. Niwashukuru sana sana kanisa la Anglican kupitia Tumaini Shangilieni Kwaya kwa kuweza kutimiza jubilee ya miaka 50. Lakini katika kutimiza miaka 50 hiyo wameona kwamba warudishe kwa jamii, wafanye kitu kikubwa, hivyo wakafanya hii marathon, na lengo kubwa ni kuchangisha hizi hela kwa ajili ya kuokoa maisha ya Watanzania hao akina mama pamoja na watoto.
Asante, naitwa Valence Vedasto, ni mwenyekiti msaidizi wa kwaya Tumaini Shangilieni. Cha kwanza ni mafanikio kwetu makubwa sana. Ni mara ya kwanza tunaandaa marathon. Kwa kufanya kitu kwa mara ya kwanza kabisa alafu kikafanikiwa kwa kiwango hiki ni mafanikio, ni hatua kubwa sana. Huenda ikawa haijawa imefikia matarajio au matazamio yetu, lakini tumejifunza mengi na ni mwanzo mzuri kwa kinachofuata. Lakini kwa tafsiri ya kwamba fedha ama ile manpower tuliokuwa tunajaribu kuigather kwa ajili ya kwenda kusaidia kina mama na watoto, nadhani tumefikia malengo nusu angalau ya malengo tuliyokuwa tumeyaweka, sio malengo yote, na tunapanga kufanya utume huu kwa kushirikiana na Maternity Africa. Ndo watu wa awali kabisa ambao tunawawaza kwamba sasa tutawaendea ili msaada wetu upitie wao, kwa sababu wao tayari wanafanya shughuli hii. Wanadili na cases kama za fistula, wanadili na cases za kuwasaidia kina mama wanaojifungua kwenye mazingira hatarishi ili kuweza kupunguza vifo vya kina mama na watoto wakati wa kujifungua. Hivyo ndio wadau wa kwanza tunaowaza kuwaendea tunapoanza kutekeleza jambo hili.
Mimi kwa majina naitwa Mponjoli Joel Mwakabibi, ni mdau wa Tumaini, ni mlezi wa kwaya Tumaini. Tunashukuru sana kwa siku ya leo, kwa siku nzuri sana ya kupendeza Mungu na serikali kwa ujumla na jamii yetu kwa ujumla. Kufikisha miaka 50 sio kidogo, lakini kufikisha miaka 50 ni swala lingine. Kufikisha miaka 50 yenye mafanikio kwa kugusa jamii ni swala lingine. Tunashukuru sana Tumaini, wamefikisha miaka 50, wanafikisha miaka 50 ya mafanikio na ya kupigiwa mfano kwa jamii nyingine na kwaya zingine. Tunawashukuru sana hata viongozi wetu wa serikali wametuunga mkono kwa pamoja na sisi. Imekuwa siku ya baraka sana. Tunashukuru hata nyie ya waandishi wa habari kwa kufika hapa, mnazidi kuhamasisha kwamba hili lilikuwa linafanya na kwaya Tumaini ni jambo la msingi na la maana kwa kila mmoja wetu. Tukiangalia habari ya jamii yetu, tukishughulikia jamii, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu jana amesema, juzi hapa amesema kwamba tukishughulika na jamii tunashughulika na taifa. Hawa mama na watoto itatusaidia kushughulika nao kwa ufanisi mkubwa, kila mmoja tukijitoa kwa moyo wote. Asanteni sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.